Impeach their governor, Anne Waiguru, it appears that the two warring sides have finally buried the hatchet and agreed to work together. The governor, together with the Kirinyaga County Assembly, have now put their differences aside and agreed to work together for the betterment of the county. Following the agreement, a multi-agency committee to oversee infrastructural development has been set up. Among other things, the committee will push for the carpeting of 6 kilometers of roads per week. Here's KTN's Mark Namaswa with more.
A few weeks ago, it would have been inconceivable for Kirinyaga members of County Assembly and their governor to have a sitting and end the meeting peacefully. But how fast things have changed.
Hiyo maneno ya siasa tumesema tutaweka kando. Kwanza tufanye kazi, tuone vile ambavyo tunaweza saidia watu wetu, kwa sababu siasa hauwezi kula siasa, lakini watu wanatarajia, walichagua viongozi ili tuwafanyie kazi.
Their foremost order of business is now infrastructure targeting agricultural production zones, specifically rice growing areas.
Jana tulipanga kila wodi tutafanya kilomita 6 kwa muda wa miezi hii inakuja mpaka January.
Sisi assembly tumehusishwa, tuko na kamati moja ambayo kuna watu ambao wanahusika kutoka upande wa gavana na pia kutoka upande wa county assembly, so that tutakuwa tunaangalia mambo inafanyika vilivyo, na kama kuna issue yote tutakuwa tunatatua tukiwa sisi wote pamoja.
However, the stalemate on county revenue allocation at the Senate level has threatened county service delivery.
Mishahara haijalipwa miezi 3 hivi, madawa yameisha hospitali. Tuko na warnings tumepewa na hata wafanyikazi wetu. Kwa hivyo ni kuomba sana hao wabunge wa Senate hii maneno wamalize.
Kirinyaga made the list of counties whose governor was nearly kicked out of office but survived. Now dealing with roads and agriculture rather than county acrimony has again taken priority. Mark Namaswa, KTN News.
Counties will have funds available to them by Monday afternoon, with the National